Guys, tumeona jinsi gani ambavyo Mange Kimambi ameamua kumtetea Amina Khalif, lakini pia ameamua kumtetea yule bidada kwa sababu alikuwa anahitaji haki yake. Sasa kuna issue nzito sana na tuliona jinsi ambavyo Mange Kimambi ameaddress na kusema kwamba anachukizwa sana na issue ya Alikiba pamoja na mpenzi wake huyo mpya ambaye wako wote kwenye mahusiano sasa hivi. Wakati watu wengine wanateseka, wanalumbana na mahusiano, tukianza na Aunty Ezekiel, tukienda kwa Wema Sepetu, lakini pia tukienda kwa Hamisa Mobetto na Harmonize na Zuchu pia vile vile, yeye hapo Alikiba anaenjoy sasa hivi na mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kuaddress hiyo issue na imekuwa ni issue kubwa sana kwa sababu inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi imebidi kiukweli amvae Alikiba na amezungumza vitu vingi sana. Mimi nanukuu kutoka kwa Mange Kimambi. Amefunguka na kuanza kusema, kaka yangu, kuwa muungwana basi, si umpe Amina talaka yake ili naye awe free kama wewe. Binti wa watu anahitaji kumove on, kuolewa tena na kuwa na familia yake. Unachofanya ni unyanyasaji na uhuni kwa kiasi fulani. Alafu hii tabia haikufit kabisa. Yaani umekuwa mshenzi kumzidi Diamond. Mimi kama dada yako nakuomba uwe mstaarabu, malizana na Amina then ndo ufanye haya. Da. Mimi kama dada yako nimekubali kuwa deep down in your heart. Huyu ndo mwanamke unayempenda, na kwenye app niliwaambia mwaka huu mwanzoni kuwa huyo Baby Sheri ndo mwenye roho ya Kiba, maana dem hana hata mia. Kiba anamhudumia kila kitu mpaka nguo za ndani, na Kiba kuhudumia dem sio zake, that means kafa kaoza. Na niliwaambia kabisa Nifa anapoteza muda kwa Kiba, anayependwa ni yule mwenzie. Na niliwaambia kinachomsaidia Nifa ni sababu tu ana biashara na viela vyake mwenyewe, ila on the long run Baby Sheri ndo mwenye roho ya Kiba. So wala sijawa surprised na hili, ila nachokuomba kuwa muungwana basi kwa yule dada wa Kikenya uliyemharibia usichana wake for no reason. Umemfanya amekuwa single mama bila sababu. Basi mwache akatafute kwingine, mpe talaka zake na uendelea na wadada wako wa mjini. Do, acha kumdhalilisha Amina, yule ni mama wa mtoto wako. Sio sawa unavyomdhalilisha hivi. She doesn't deserve this. Mpe talaka yake akae eda aolewe tena, sio hiki kifungo unachompa huku ukiendelea kumdhalilisha. Fans wa Kiba inabidi mumwambie Kiba aache huu uhuni. Akamtagi official Kiba akaendelea kusema hivi, hapa unapo prove point ya yule anayefanya media tour kudai kuwa ulimuabuse, maana hapa unamuabuse Amina. Hebu jiheshimu Kiba, tunakupenda sana ila huu ushenzi hatuwezi kukubali. Na wewe Baby Sheri, karma itakurudia tu, unajiachia na mume wa mwanamke mwenzio bila huruma, na yule anateseka kiasi gani. Kama unapendwa sana, si atoe talaka kule yako wewe, muone hakili kisoda tu, badala uwe na msimamo kuwa atoe talaka kule ndo akuweke public, uko comfortable kutumika na mume wa mtu. Silly girl. Akamtagi diamondplatinumz akasema, umemwona mwenzio alivyo na test ya watoto wazuri, hapo akizaa mtoto lazima atoke kama mdoli, sio wewe unaenda kuhangaika na watu hawaeleweki. Akasema we na kushauri usidhubutu kuzaa na king'ang'a. Akaja akasema inafutwa. Sasa baada ya Mange Kimambi kuposti hii posti, watu wengi sana walikuja wakacomment. Wengi walikuwa kwa upande wa Amina Khalif na wengi walimshushia mvua ya matusi huyu Baby Sheri kwa kusema kabisa ya kwamba huyu mwanamke hana akili, kwa sababu anaona kabisa kwamba mwenzie alizungumza na akasema jinsi gani ambavyo alidhalilishwa na Kiba, inakueje yeye at the point anakuja anaamua kuwa na Kiba, sio vizuri. So watu wengi walikuja wakamvaa sasa huyu Baby Sheri, wakamwambia kabisa kwamba anakosea, hichi kitu anachokifanya sio sahihi. Wakamwandama kweli huyu bidada, na kiukweli wamemfanya huyu bidada ajisikie vibaya, kwa sababu kwanza wanazungumza vitu vingi sana na wanaweka wazi na kueleza ni kwa jinsi gani ambavyo yeye hapo Baby Sheri kitu ambacho ameweza kukifanya ni amekosea. Kwa hiyo watu wengi wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue na wamecomment kama hivi ambavyo nakusogezea comment za hao wananzengo ambao wameandika. Mmoja amesema, I adore Alikiba but I love and respect Amina. She's a way too classic to be treated this way. In the end, why break a beautiful soul for endless pleasure? Salute to Amina because all the side chicks wish to secure her spot, but I doubt if they were in her spot they could walk a mile in her shoes.
Jamani, huyu bidada hajui tu anajiharibia kiasi gani. Kiukweli huwezi, you can't build a kingdom from a man who craves attention from the village. Yani hapa huyu bidada angeshtuka tu. Kwa hiyo baada ya huyu kuandika hii comment, alikuja Mange Kimambi akaipini comment, means yeye mwenyewe ameifurahia sana hii comment kwa hicho alichokizungumza huyu bidada. Kwanza kabisa amesema kwamba Amina ni mwanamke ambaye ni mwaminifu na akaeleza vitu vingi sana. Akasema anachokifanya Alikiba ni kuwadhalilisha au wanawake ambao ana date nao, lakini pia na kumdhalilisha Amina Khalif kwa sababu asingetakiwa kuhakikisha kwamba anaingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, angetakiwa ampe kwanza talaka yule mwanamke. Kwa hiyo direct ameambiwa hiki anachokifanya Alikiba anafanya mabaya zaidi kuliko yale ambayo alikuwa anayafanya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna watu wengine wakasema jamani, huyu bibi kiukweli inabidi ajitoe, na nadhani walikuwa wanamaanisha Baby Sherry huyo yule video vixen wa ile ngoma ya Alikiba ya So Hot. Kwa hiyo wanamwambia tu kwamba atoke na atafute hela, unaona, aache kutumika kama toilet paper. Akasema kweli ndio tunakubali kuwa mapenzi yanarun dunia, lakini usifanye chikichiki hata iimbe yenyewe hadi ikate. Yaani hali tulikuwa tunamtetea huku mtaani hapendi kiki za kijinga, ila sasa hivi da tunakosa la kusema. Kiukweli Alikiba anatuaibisha sana, hii sio poa. Mwingine akaja akacheka akasema sema Kiba anajua watoto wazuri bwana, asiyekuwepo na lake alipo Kiba kula chuma hicho, afu akaweka vimoji vya kucheka. By the way, tuliona pia Nifa naye aliposti clip ya video ikimuonyesha bidada mmoja hivi ambaye alikuwa analalamika. Hii ilikuwa ni kichekesho, ni fun video ya TikTok ambako huyu bidada alikuwa ametoka huko alikotoka akawa analalamika, it's like hey, anachukulia mume wangu na nini na nini. Kwa hiyo watu wakaiposti wakasema kumekucha, unaona Nifa kwamba na yeye analalamika kuona hicho kinachoendelea kati ya huyo Baby Sherry pamoja na Alikiba. Lakini mimi nataka tu niweke wazi na niwaeleze kabisa ya kwamba watu watazungumza vitu vingi sana, lakini mwenye maamuzi na mwenye chaguo ni wapi ya seto, ni wapi ya kae, ni Kiba mwenyewe. Lakini deep down mimi pia naweza nikaja kwa saidi ya huyo mwanamke ambaye ni Amina Khalif ambaye amezaa na Alikiba, nikasema anakosewa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu haya ambayo anayafanya Alikiba anamkosea sana mwanamke wake ambaye alifunga naye ndoa. Alichokuwa anatakiwa, alikuwa anatakiwa kwanza kuhakikisha kwamba anampa talaka ndo anaendelea na issue zake nyingine. So wananzengo wamemjia juu, lakini pia wamemshushia mvua ya matusi kiukweli huyo Baby Sherry na kumwambia kwamba hajielewi na hajitambui na anajisahaulisha. Anatakiwa kumbuke kwamba kuna karma. Anachokifanyiwa huyo bidada ni mwanamke mwenzie, huyo Amina Khalif ni mwanamke mwenzie na huyo Baby Sherry. Kwa hiyo hicho anachokifanyia aeke kabisa kwenye akili kwamba kinaweza kikamrudia na kikakaa upande wake. Nyie ni kivumbi umo, mambo ni mengi. Mimi nasubiri nione Alikiba atazungumza nini, kwa sababu Mange amemtagi na hataki utani. Lakini pia tunasubiri chochote ambacho atakisema Amina Khalif kupitia haya ambayo yanaendelea, kwa sababu anaona na anaumia.